Vuta ni kuvute kuhusu usimamizi wa sekta sukari nchini inaendelea huku kinara wa ODM Raila Odinga akiunga mkono pendekezo la serikali la kupangisha viwanda vitano vya sukari magharibi mwa nchi kwa mashirika ya kibinafsi. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi wa magharibi wakiongozwa na seneta wa Bungoma Moses Wetangula wamepinga vikali pendekezo la Odinga. Victor Kiprop na mengi zaidi.
Kwa muda sasa, sekta ya sukari nchini kuanzia kwa wakulima wa miwa imekuwa ikikumbwa na changamoto si haba yanayohusishwa na uongozi mbaya. Ni hali iliyoifanya serikali kupendekeza mpango wa kukodisha viwanda vitano vya sukari kwa sekta ya kibinafsi kwa kipindi cha miaka 5 kwa nia ya kufufua sekta hiyo. Hata hivyo, mahakama ilisimamisha utekelezwaji wake hadi kesi iliyowasilishwa na wafanyikazi wanaopinga mpango huo kusikilizwa na kuamuliwa. Viwanda vya sukari vinavyolengwa na serikali katika mpango huo vya kupangishwa kwa sekta ya kibinafsi ni vile vya Chemelil, South Nyanza, Nzoia, Miwani na Muhoroni.
I'm also shocked that the courts can so easily issue an injunction ex parte without even inviting the government to present its side of the story. This is a very serious matter that really requires that all the arms of government really work in unison. If our courts are just going to be stopping the government from doing what is right for wananchi, it will not augur well for development of this country.
Koti ilitoa agizo la kusimamisha mpango huo baada ya wafanyikazi katika sekta ya sukari kuwasilisha malalamishi yao kuhusu deni la shilingi bilioni 5 wanalodai kampuni hizo. Wakulima waliokuwa na ghadhabu walitibua mkutano ulioandaliwa jijini Kisumu hii leo kuhamasisha wakulima wa miwa kuhusu manufaa ya kuunga mkono pendekezo la serikali ya kuweka viwanda hivyo chini ya usimamizi wa sekta ya kibinafsi kwa miaka 5.
You know their leadership, you call them. This idea of taking a few people, 5, 6, 8, from wherever we don't know, discussing critical matters that affect this industry.
If those who are demanding a salary arrears, how are you going to get the salary unless the plant are working? So I really would like to appeal to those people who have tried to stop this process, to withdraw this case, their case, so that this process can proceed unhindered.
Baadhi ya viongozi wa eneo la magharibi sasa wanatishia kuvuruga mpango huo iwapo serikali haitaweka wazi utaratibu wa utekelezaji wake, huku ikihofiwa unalenga kufaidi wachache.
We will not allow it. We may not have the police, we may not have the tear gas, we may not have guns, but we have people who can stand in the way and resist.
Victor Kiprop, NTV.